Kidogo tafadhali. Bajeti watu, mimi ningesema hata wabunge wetu wagomee hii mambo ya budget, watoke nje. Manake hii haitakuwa ni budget, hii itakuwa tu ni budget hewa. Kwanza yule mkaguzi wa budget jana alizungumzia akasema hakuna pesa. Wakenya jihadharini. Aliongea jana na akasema serikali imetumia pesa kiholela holela. Tripo hizi Ruto anaenda huku Ulaya, wapi Afghanistan, huko kwa Mataliban, hujulikani kama unaenda kuficha pesa ama unaenda kufanya nini, na serikali haina pesa. Sasa ndio unafanya budget gani? Kwa hivyo hii ni budget ya hewa, hakuna kitu ambacho kinaendelea. Kwa hivyo tafadhali watu wagomee na watu watoke nje, wabunge wetu, manake wabunge wetu tena wabunge wamehongwa. Manake Ruto ni mtu wa kuhonga wabunge, wapitishe hii, wapitishe hii, wapitishe hii. Na manake wamepewa pesa, wanaweza kuzungumza chochote kile. Kwa hiyo bunge yetu ya Kenya hapa hatuna imani nayo. Manake ni watu wa kufanya hivi, wa kuongea mambo na kudanganya wananchi wa kawaida. Kwa hivyo mimi mambo ya budget hiyo sioni kitu ambayo itasomwa hapa. Manake Ruto ndiye mwenye machuma, ndiye mwenye simiti, ndiye mwenye kila kitu, zote amehodi hapo. Si hizo vitu vyote mpaka mabati hii ya nyumba itapanda leo. Na ikipanda muelewe hiyo ni ya Ruto imepanda. Si wewe ujifaidishe nayo hapo. Utakuwa unajaribu kujenga kanyumba kako kama mabati unashindwa. Manake yeye anataka kukukamua kote kote kila mahali. Alafu na tukizungumza hapa watu wanasema, "Oh, rais wetu ni mzuri, rais wetu ni mzuri," wakati anakukamua kabisa mpaka uishe. Ile ingine ilikuwa gani mada ingine? Ya Gachagua tena pia. Mimi nilikuwa nasema Gachagua, kwanza kitu ya kwanza Gachagua si mkabila. Watu wa Bungoma vile mheshimiwa alikuwa anasema ndio wa kabila. Maana Gachagua anataka kwenda Bungoma huko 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 kwao. Na tena anasema ati Gachagua akienda huko Bungoma, kwanza anataambiwa arudi kwao. Manake sisi tuna nini? Sisi tuna Mount Elgon. Sasa hiyo si ukabila hiyo. Na hata nchi hii, wachani mimi nimwambie, nitaongea tu kidogo. Hata nchi hii yule mtu ambaye alileta ukabila ni Jaramogi Odinga Odinga. Manake Jaramogi Odinga Odinga, na munisikiza vizuri sana. Katika parliament national language zilikuwa zinatakikana mbili tu. Zile zilipigiwa kura ni Kikuyu na Kiswahili. Saa hii mngiwa mnasema Aterere nyinyi nyote hapa. Ni vile Aterere ilianguka ikaanguka. Lakini nyinyi mngiwa mnaongea Kikuyu nyote. Na Jaramogi aliprotect kule kwao. Akasema hakuna mtu ambaye atakwenda kujenga huko ama anunue shamba ama afanye nini. Hiyo si ukabila. Na huyu huyu Kenyatta ambaye mnasema alikuwa mkabila, akasema kila mtu anaweza kukaa mahali popote pale anataka. Na ndio Wakikuyu wakakuja Mpeketoni. Wakikuyu wakaenda kule Rift Valley. Wakamba wakaenda Simba Hill.
Mbona mruhusu Wajaluo waende Nyeri?
Na Wajaluo wamekaa hapa Mombasa wamejaa.
Nyeri mbona hawaendi?
Kama si hiyo, kama si Kenyatta, mtumie hiyo ukabila hiyo ilitumiwa na Jaramogi Odinga Odinga. Mkiwa nyinyi mko Mombasa kweli?
Potoshe bwana.
Kwa hivyo watu wawache kuelewa mambo na njia ile ambao haifai.
Shamba Nyeri wewe unatuambia.
Mwingine?
Nyingi na huwa nawaambia usikubali kubebewa akili na mwanasiasa. Usikubali mwanasiasa akubebea akili. Akili zako beba mwenyewe. Usikubali Wamunyoro akubebea akili yako, utakuwa unaenda kuchukua kwake kutumia alafu namregeshea. Budget ni ya serikali, budget sio ya ODM.
Mbadi si mtu wa ODM, Mbadi ni mtu wa serikali. Alitoka ODM akaacha nafasi yake uchairman akakuja kwa serikali. So usituambie kwa ODM ndio inasoma serikali. Hiyo ni akili ya Wamunyoro kule inatuletea hapa. Sisi bana, mwanzo tuangalie budget ya Kalonzo. Kalonzo ni mtu iko normal, tukianzia hapo mwanzo. Ni mtu anajielewa. Cause kuna swali alijiuliza. Wewe unaweka budget. Kawaida expenditure expenses za serikali zinatoka kwa taxation. Wewe unataka kupunguza taxation, ushuru ulete chini, halafu maisha yakuwe mazuri. Inawezekana vipi? Ujenge stadium, ujenge barabara, pesa utatoa, itawezekana vipi? Kama we hauna akili, unabebewa akili na Munyoro, ndo utakubaliana mtu kama Kalonzo. Lakini kama akili yako iko soba, utaona tu mtu ni mwenda wazimu amechanganyikiwa. Hakuna venye budget utafanya kama unataka mambo mazuri alafu usimfinyilie mwananchi. Ni vigumu. Serikali yote inaongozwa na ushuru wa mwananchi, na ushuru ukiwa juu ndo stadium zitajengwa, ndo barabara zitajengwa nzuri. Lakini usije ukatudanganya kuwa na nitafanya hivi na ushuru utakuwa chini. Hiyo unatuambia uongo, hakuna kitu itawezekana. Chama nikikuja kwa Munyoro, tunazungumzia mtu mwenye alijigamba kwamba next year atafundisha Dr. William Samoei Ruto kura, atamfundisha siasa. Huyo ndo mtu tunazungumzia. Anasema William Ruto does not no, knows no politics. Nitamfundisha next year. Saa hii ndio huyo ameenda. Ameenda na maji ndio ameenda kabisa. Kwa sini ya siasa Rigathi Gachagua mtoe. Huyo mkabila mtoe kabisa. Tunamshukuru sana huyo Mkamba Mutuse. Hata nikimpata tamnunulia chai. Nikimpata saa hizi ametuondolea shida Kenya. Ametuondolea shida kubwa sana Kenya. Ule Mkamba nikimpata tamnunulia chai. Gachagua ni mkabila ambaye ukabila wake umekithiri. Chama anatuambia watu wa Bungoma ndo wakabila. Naomba tu niambie tu kama kuna mtu anaweza enda Nyeri anunue shamba ajenge huko. Kama yuko, nitakubaliana wewe kwamba wala watu sio kabila. Akikuja kwetu Baluyani, wako wamenunua mashamba wengi wamejenga na tunakaa nao kama mandugu. Lakini kule hakuna mtu anaweza ishi. Alafu unaniambia hawa watu sio wa kabila. Chairman, akili zetu ziko vipi saa zingine? Mimi naomba uniambie Kenya mzima pale hakuna Mkikuyu. Na ameishi kwa amani, hakuna mtu anamsumbua. Lakini niambie tu pale kule Nyeri, Othaya, wapi pale Mjaluo Mbaluya ameenda akanunua shamba akajenga pale, akaweka boma yake pale. Ni vigumu sana. Alafu uje uniambie kuwa wale ndio wakabila, huyu si mkabila. Rigathi Gachagua mambo yake yameisha. Mtajidanganya, oh, koti namuonea, koti namuonea. We mwenyewe haujai attend any law class. Ule mtu amesomea sheria zaidi ya miaka 10, ametoa uamuzi wako. Uamuzi wa koti si lazima ukuridhishe wewe. Lakini sisi tumeichukulia kwamba koti ikiamua lazima iridhishe mimi, ndio koti ikuwe iko sawa. 2013 koti iliamua. Koti through Mutunga iliamua kuwa William Ruto na Uhuru Kenyatta wamepita kura vizuri. Wakatukanwa, Mutunga amehongwa, na upande mwingine wa Jubilee ukawa unasherekea. Ikafika 2017 Maraga akanalify uchaguzi. Iko vipi? Huu upande wa Uhuru wakasema Maraga amehongwa, na upande huu mwingine ukasema sasa ndo judiciary iko independent. Sasa je, kuna independence ya judiciary kweli? Kama tutakuwa tunataka kuwa mahakama iamue vile sisi tunataka, sawa. Kama tutakuwa tunataka kuwa judiciary iamue vile sisi tunataka, hii hakuna independence. Ukumbuke kuna kesi nyingi sana zenye mahakama hiyo, mahakama moja inasema iko upande wa serikali, imezuia mambo ya serikali kuendelea. Uchaguzi wa ma-CAS ni nani alikataa? Si Ruto alichagua ma-CAS? Nani alikataa? Mpaka sasa hakuna assistant minister. Sababu gani? Sio mahakama mwenye wanasema kwa iko ni ya Ruto. Kesi ngapi yenye mahakama imekataa? Alafu leo hii unaniambia oh, William Ruto ndo anaamulia. Ile kesi ya Rigathi Gachagua, kitu ya kwanza sio legal battle, ile ni political. Wewe jiulize, kwa nini wanasiasa wote, mawakili wote wenye wako allied to United Opposition ndo wako mrengo mmoja wanapinga uamuzi wa koti, na mrengo mwingine huku ndo wanaunga uamuzi wa koti. Pale hakuna sheria inafuatwa, pale ni siasa.
Kidogo tupate chama ni kwanza. Dakika 2.
Anataka kurekebisha hapo kwa mashamba ya
Mambo ya mashamba, hakuna kitu inaniuma.
Inauma, lakini
Mimi nilikuwa narekebisha mambo ya mashamba kwa kuwa ati kwa nini kuna Mjaluo gani anaweza kujenga katika Mlima Kenya ama anunue shamba. In fact ukienda Mlima Kenya, Mlima Kenya haina mahali popote ambapo mtu anaweza kuingiza kichwa namna hii. Manake watu wamekuwa kama nzige, huko ni wengi. Na Mungu amekubalia hao watu wazaane vizuri. Huku kwenu ni vile tu, manake mashamba hakuna watu. Sawa? Hata ukirusha bomu huko hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kufa huko. Labda swara. Kwa hivyo huko kwenu ndio tunataka tukae huko. Manake hakuna watu.
baki huko kwenu bwana.
Thank you, Mr. Speaker. Kitu cha kwanza, Wakenya wenzangu,
Mimi ningeomba tu dakika moja kabla huja.
thank you, Mr. Speaker. Kwa heshima ya mbunge na ya Wakenya wenzangu, kitu cha kwanza nikizungumzia kuhusu hii bajeti, watu wajielewe, Wakenya wenye walioko hapa. Naona baadhi ya Wakenya wengine wanasema sisi opposition tumechanganyikiwa, lakini wao ndio wamechanganyikiwa. Hauwezi ukaniambia kama saa hii tuko na machinery wale walipeana na Mheshimiwa Raila Odinga wasaidie William Ruto kufanya kazi. Hao machinery ndio wanasoma hiyo bajeti. Na ODM walisema wakichukua serikali kila kitu itakuwa sawa, mwananchi wa kitengo cha chini maisha yake yatakuwa sawa sawa, hakutakuwa na shinda. Sasa hii tunaona watu wengine, hata wabunge baadhi yako hapo, wengine ni wapangaji hawana nyumba. Na wanakimbia malandlord wasije wakafungiwa nyumba watoroke na mapema. Wengi wetu hapa hawakunywa chai na wengi hawana kazi. Na wanasema kwa sababu budget ukiangalia ya serikali saizi imeongeza ushuru kiwango cha juu. Na mtu yuko hapa hata kiatu hana, anasema hiyo budget ndio inatakikana. Wakenya tujielewe na tuwe ni watu ambao tunafaa kuelewa taifa letu linafaa kuenda namna gani. Bajeti ya serikali inaongeza ushuru kiwango cha juu. Na ukiona sasa hivi Wakenya wanalalamika, maandamano yanafanyika kila mahali, gharama ya maisha imekuwa juu, na ukiona serikali inatupeleka mahali pabaya. Rais wetu, hii serikali tulionao imekopa pesa nyingi, ushuru wamecollect na hakuna kitu wanafanya. Hii miradi yote inazinduliwa ni miradi hewa. Kwa sababu kuna miradi nimeona mingi sana hata kule sehemu za Isiolo, kaunti mbalimbali, hata kule Machakos, mradi umeanzishwa mwaka wa 2024 mpaka leo hiyo miradi haijakamilika.
Mradi gani huo?
Mtu anakuja kusema leo serikali iko na pesa ambayo imeweka kwa ile miradi na hakuna miradi inayofanyika mpaka sasa hivi. Kazi ya serikali yenye tuko nao ni kazi ya udanganyifu, ukora mwingi, na mtu tuliye mnamjua vizuri anaitwa mwizi na muuaji ambaye ni Mheshimiwa Kasongo. Huyo mtu ako na akili ndefu sana, ambao anasema upinzani hawana akili, na ni kweli ile akili yake sisi hatuna. Akili ya kufungua kampuni ya mbao iko kule Eldoret, ofisi yake iko Uasin Gishu. Saa hii misitu yote ya serikali amekata miti amemaliza. Ng'ombe ameiba zote kule eneo ya Mlima Kenya, Tharaka Nithi na Meru ameiba ng'ombe zote. Mpaka saa hii hakuna ng'ombe kule. Na anatumia hii opinion kwa sababu anataka ile ardhi ibaki ikiwa haina kitu watu wanafanyia kule, hakuya nyakua yale mashamba kwa njia rahisi. Kwa sababu tumeona ni mambo ameanza na mapema kuchukua mashamba mpaka sasa hivi. Na alisema hakuna Mkenya ambaye atakaa katika taifa lake akiwa hana title deed, hana sehemu ya kuishi, na amesema Wakenya hawataishi kama wakimbizi katika serikali yake. Saa hii ndiye mtu wa kwanza kuvia mashamba hata kule watu mashamba hata kule kwake nyumbani. Tumeona watu wakipigwa wakiuawa na bunduki, na serikali yake inasema inafuatilia. Na yeye ndiye mwenye lile shamba ambao wanafukuza wananchi. Kwa hivyo Wakenya muelewe, serikali tulionao hata ile budget ambao wako nayo ni mambo ya udanganyifu ya kufinyilia mwananchi. Kwa hivyo mimi na support Mheshimiwa Kalonzo, na ninaona pale tunaelekea kama Opposition United tuko na watu wenye akili ya uongozi na kujali maslahi ya mwananchi ambaye ni wa kitengo cha chini. Nikizungumza idea ni moja tu peke yake, kama Wakenya tushirikiane, tupeleke mwizi na muuaji nyumbani kwa heshima. Nikizungumza kuhusu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, acheni niwaambie kitu kimoja. Pale tunapoelekea tumekubaliana sisi kama opposition, hata kama ni mimi nitachaguliwa, nitaangusha Mheshimiwa Rais asubuhi na mapema. Yeyote ambaye tutakayemsimamisha opposition, tumesema tutashirikiana na hakuna mtu atakuwa na kusema eti ni lazima asimame ama yeye akubaliane na uamuzi wa Opposition United. Nasema Mheshimiwa Rigathi yuko sawa, mahali popote ni Mkenya ana haki ya kwenda mahali popote, hakuna mtu anasema huyu hawezi kukanyanga hapa, hawezi kuja hapa.
Na hiyo ni vitu ambao watu wamejaribu na wameshindwa, na nguvu ya serikali ikiwa pale. Nasema Rigathi Gachagua yuko sawa, Dr. Alfred Matiang'i yuko sawa, Kalonzo yuko sawa, timu yetu ya opposition iko strong. Nasema tutachagua mtu mmoja ambaye ataenda kupigana na Mheshimiwa Kasongo pale kwa Ndebe, na tutamwangusha asubuhi na mapema, na atangaze kwamba ameshindwa kabla kura hazijamaliza kuhesabiwa. Kwa hivyo nazungumza, nasema watu waache ukabila. Nimewaambia Wakenya wenzangu, kama unaishi hapa Mombasa, unataka kununua ardhi, hata kama ni kule Kiambu, njoo, nimesema mashamba yako utalipa pesa kidogo kidogo 20,000 kila mwezi. Na ukiona kama wewe hutaki kununua shamba kule, kuna mashamba yako Machakos, hata nyumba zimejengwa tayari. Cha pili, kama uko na shinda ya kusema unahitaji pesa kwa benki, William Ruto hakuja kusamea kama vile Kibaki alisamea wale watu walikuwa wamechukua madeni. Njoo nikupeleka kwa benki uchukue pesa, uache kutukana jamii ya Kikuyu ukisema ni wa binafsi. Usipige kelele za bure na hutaki pesa. Pesa iko kwa benki, iko tayari.
Haya, kabla hujaanza mheshimiwa, kuna
Waliomo kwenye hili bunge, maana ni wazee wenye hekima na ni wazee wenye busara. Nataka kuchangia kidogo mjadala wa ambao umekuwa kuhusu mambo na bajeti ya siku ya leo. Bajeti nimeona wapinzani wakijaribu kukosoa, oh, hii bajeti imekuwa juu sana, oh, hii bajeti sio hivyo ndivyo inatakana ikuwe, mpaka Kalonzo anajaribu kudescribe yake kama angekuwa yeye ingekuwa hivi. Lakini mimi nataka kusema kwamba Mheshimiwa Kalonzo, mimi huwa nina swali huwa najiuliza mara kwa mara. Ni jamaa mheshimiwa mzuri sana. Amekaa kwa serikali, mimi tangu nilipozaliwa naanza kusikia Kalonzo akiwa ndani ya serikali mpaka leo. Lakini sasa yeye anakosoa bajeti ya serikali ambayo iliyoko mamlakani leo hii kwamba hiyo bajeti ni mbaya, hiyo bajeti ni ya kuumiza mwananchi. Nataka kuuliza Mheshimiwa Kalonzo, si kama anaona hii miradi ambaye Rais Samuel William Ruto anazindua na zinaendelea na zinafanyika na zinazidi kufanyika, kama barabara zinajengwa, mpaka yeye pia kule kwake wanamjengea kule kwake barabara, hospitali zinajengwa kule kwake, maji yanachimbwa kule kwake, ni yeye ako tu. Kwa hiyo muda ambaye amekaa kwa serikali hakuna chochote kile ambacho amefanyia wananchi wa Ukambani kule, wa Kenya wenzetu. Sasa hii budget nataka kusema hivi, hii budget ya raundi hii ndio budget nyingine mzuri sana, maana hata kama imepanda juu kidogo na percentage fulani ni sawa, kama Wakenya tumeona na tunazidi kushuhudia kwa zile miradi ambazo serikali imefanya nini, imejenga. Rais amejaribu kuingia chini, akatembea na Mkenya wa kawaida, zile soko ambazo zilikuwa zimelala miaka na miaka kwa mfano kama hii ya Majengo, serikali iliyokuwemo mamlakani miaka na miaka, hata mheshimiwa wale ambao waheshimiwa wabunge, magavana waliokuweko walikuja na yeye hapo wakasema walizaliwa hii soko ikiwa hivi, na wakashukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye alichukua jukumu hili kuja kutembea na mwananchi wa kawaida wa chini, kumkumbuka na kumjengea soko kama hii. Hata kama bajeti inapanda kidogo, sisi tunashukuru, maana tumeona miradi na tumeona barabara zikijengwa, shule zinajengwa na hospitali zinajengwa. Zile nyumba ambazo tulikuwa tunaona tu wale watu ambao wana magari mazito, hizo nyumba ndo zilikuwanga zao za kifahari. Lakini leo hii hata mimi na wewe tunaweza lala kwa hiyo nyumba, tunaweza ishi kwa hiyo nyumba kwa sababu ya rais ambaye aliyekuwa mamlakani leo hii. Sasa wapinzani na waomba tafadhali muache kuwa mbio sana, mupee serikali hii nafasi kulingana na bajeti vile ilivyo. Sisi tumetosheka na hata kama imetubana mahali, lakini kulingana na vile maisha na uchumi vile ilivyo ulimwengu mzima, sisi bajeti hii tunatosheka nayo na tumeona iko sawa. Asante sana Wakenya, sina mambo mengi. Na mimi nashukuru sana na nazidi kuwaomba Wakenya tusimame imara na tumpee Samuel William Ruto kipindi cha pili na hata kiasi kipindi cha tatu.
Asante sana bwana chairman. Mimi nikianza na mambo ya budget, hiyo budget ya Ruto ni atuambie hiyo budget yake ambayo amepiga, hiyo budget yenye amepiga inaenda kufanya nini na nini na nini, na amepanga nayo nini, ndio tujue ya kwamba ameipandisha kwa sababu gani.
Lakini ile kitu ambayo tunajua ni ya kwamba William Ruto, ukweli wa mambo, hana ground na ako na kazi ngumu sana iwapo upinzani itaungana na upinzani ifanye yale mambo ambayo inatakana. Nikurudi upande wa upinzani ambayo mimi ni kiongozi wa Linda Mwananchi Mombasa County, na mimi ni Sifuna, na mimi kama youth Linda Mwananchi Mombasa County nataka kuchangia hii mambo ya upinzani ya kwamba Gachagua amesema ya kwamba atasukuma hii gurudumu. Na mimi ule Mungu mwenye naombanga lali, nimekuwa nikiomba sana kesi ya Gachagua afungiwe mpaka 2047 ndio asiwahi kuwa rais wa Kenya. Afungulie hawa vijana njia wao waongoze. Na sisi Gachagua, kitu ambaye ile naweza sema ni ya kwamba kujia ndugu yako umchukue sasa. Wewe ulienda, sasa tunataka ukuje uchukue ndugu yako mwenye alibaki uende na yeye. Mambo ya upinzani, upinzani iko sawa, na upinzani iko sawa, tutaelewana iwapo pia wale ambao wako na shida ya kumtoa Ruto, wale ambao wako na shida kubwa sana ya kumtoa Ruto pia watakubaliana na sisi. Wale ambao wako na shida kubwa ya kumtoa Ruto ni watu wa Mlima Kenya, ndio walimleta. Na sasa hiyo shida ambayo wako nayo inabidi watunyenyekee sisi, watusikize sisi, na sisi maoni yetu tunasema vipi? Kwa sababu hii siasa penye imefikia ni siasa ya kuangalia mambo na interest. Uhuru Kenyatta yeye ako na project yake ya Matiang'i. Hiyo project ya Matiang'i sisi hatuitaki na hatuna nayo haja. Kalonzo, Gachagua yeye anaonelea Kalonzo. Sisi hatukatai Kalonzo ako sawa, lakini sisi kama vijana, sisi tumeamua na turudi nyuma. Tumesema mtu ni Edwin Sifuna. Tunataka mara hii kijana akuwe kwa ballot. Na if you want to know hii maneno ambayo naongea saa hii, sisi kule Western tumeongea na tumeongea na sauti moja. Kama sio Sifuna, better Ruto aendelee. Kwa sababu sisi tuko namba 2. Juu nasikia watu wanaongea hapa kila siku numbers, numbers. Sisi tuko namba 2 katika taifa la Kenya. Na hii namba 2 ambayo tunataka kupewa, si hatujawahi kukaa. Kwanza hata kama ni namba 2, sisi ndio tumekaa wengi sana. Tulikuwa na Moody Awori, tulikuwa na Musalia na tulikuwa na huyo mwingine kijana wa Malu. Saa hii sisi tunataka namba 1. Na hiyo namba 1 hiyo ndio tunalenga sana. Kwa hivyo mimi kitu naweza omba Rigathi Gachagua, umeshapewa red card. Hizo kura zako milioni 5 tuletee.
Utakuongea ni kwani huyo?
Mimi ndio serikali. Mimi nazungumzia mambo ya bajeti peke yake. Bajeti kwa sawa. Bajeti huwa ikipangwa inahesabiwa wafanyakazi wote wa serikali wanalipwa mishahara pesa ngapi na zitatoka wapi. Kila mwaka mwezi wa 5 tarehe 1 huwa Labor Day ya kuongeza mishahara. Ikiongezwa inatoka wapi? Wafanyakazi huwa wanaongezwa kulingana na idadi ya watoto wamesaliwa, shule zinaongezwa na walimu wanaongezwa. Inatakikana wapate mshahara, unatoka wapi? Mpaka tuwe na mtu kama Ruto wa kuangalia mahali tunaelekea, panataka pawe na mwanya mkubwa wa kuleta pesa. Leo tunaambiwa na Kalonzo Musyoka bajeti yake ni ndogo, italipa walimu, italipa walimu, italipa wafanyakazi wote wa serikali, si atangoja serikali. Tunataka mtu mchanja wa kuangalia ya growth ya wananchi, population vile naenda, anaongezea mbele, lakini wa kuregesha chini anangoja serikali.
Watu wataandamana wakose pesa ya kulipwa, walimu watakuwa mashule zimelundikana, watoto asiongezwi, atalipa na nini? Tutaanguka. Pigeni kura William Ruto, tusonge mbele. Na tuombe Mungu tupate mtu mwingine wa hesabu nyingi kama Ruto, atusongeshe mbele mbele. Hatutaki mambo ya kuambia huyu ni kabila gani, lakini hata kama ni Kithure Kindiki, hata kama ni Mondiko, lakini amesoma. Aweko pale, tusonge mbele, usiangalie kabila yoyote. Hakuna mtu akusema namba ile, namba ile, namba hatutaki, tunataka kuchagua bora mtu tu atuendeleze mbele na kila kitu kiwe sawa.
Asante sana mheshimiwa.
Labda niwakumbushe mada. Mada tunazungumzia kuhusu
Nitaanza hapo kwa mambo ya budget. Budget kwa ufupi, budget si mbaya. Budget kwa mfano, hata kwako pale kwa nyumba unaweza piga budget yako for the future and present. Budget ni mzuri, lakini hiyo budget unapiga utatumia vipi? Serikali kutwanga budget iwe ya juu iwe ya chini, kenye najulisha hiyo budget itaenda wapi? Je, itaenda kwa mfuko wenyewe tusikie ni hewa vile huwa tunaambiwa, ama itafanyia wananchi kazi? Ya pili, kuna wa opposition waliongea juu ya hiyo budget, lakini mahali niliwakosoa, Gachagua anasema kuwa hii mambo ya housing hiyo kitu ataondoa nje. Hiyo ni mbaya zaidi. Hata kama ulikuwa unataka uchukue serikali, kwa mfano Ruto hakusema ya kwamba zile infrastructure ambayo Mheshimiwa Uhuru alifanya hakusema ataziondoa, anaziendelesha. Hapo Gachagua alifanya makosa. Nikienda upande wa Gachagua, hiyo sasa ni upande wa opposition. Mimi niko upande wa opposition. Mi as individual niko upande wa opposition. Maana pale nilikuwa upande wa serikali, lakini venye mambo imeenda nikaona ni upuzi. Upuzi mtupu. Wameingilia nyumba yangu ambayo nilikuwa nimetuliza vizuri ODM ikabomoka. Serikali akaibomoa. Imebomolewa. Na kenye inanishangaza kwa nini niko kwa opposition? Opposition ndio wanaenda kushinda. Maana mimi kama Mjaluo hakuna siku tumeunga mtu katika debe akashinda. Siku zote tukiunga mtu mkono huwa tunaanguka naye. Kwa hivyo tukiona Mjaluo anaunga Ruto, my friend, ni kaburi la kusahau. Na tutakuja hapa. Kwa nini nasema hivyo? Sai tunadanganya Ruto. Tunadanganya Ruto. Two term. Two term. Two term. Two term tuko na kura ngapi? Hakuna mtu ashawahi kataliwa na Mkikuyu akashinda. I am talking facts. 2022 tunangoja kuapishwa. Tunangoja kuapishwa. Huku kitovu cha mlima inaimba nini? Ruto. Remember back bana, nyuma hapo. Uhuru amebeba baba yetu juu. Anasema mzee, hii ni yako. Lakini kule kitovu cha Central anasemaje? Wewe na baba yako mnaenda nyumba. Na tukaona the same same leo. Tunadanganyana hivyo hivyo. Ruto ameshika Pwani, ameshika Nyanza, sijui ameshika wapi. Hakuna. Kwa nini nasema hivyo? Opposition tuko sawa. Opposition katika Nyanza as a whole tumegawa katikati. Kuna timu ya Orengo wanaenda naye. Western hivyo hivyo. Kuna timu Sifuna na Natembeya wanaenda naye. Hapa Pwani pia iko. Central iko block. Hivyo ndio tunasema kwamba kuanzia leo shetani ambaye alikuwa anatuvuruga, ye naona Mungu amemfungia nyororo, maana anakula alichokipanda. Siku zote kutukana baba yako malipo ni hapa hapa. Alitukana babake, sasa yeye wacha msalaba wake na yeye aende pembeni. Mwenye tuko nao pale ni Kalonzo. Jana watu amesema inaweza kuwa Kalonzo anaweza chukua flag bearer, alafu ule kijana mdogo awe naibu wake Sifuna, ambapo pia si mbaya. Tukiliendelea hivyo najua njia iko sawa.
Asanteni.
Patie huyu mheshimiwa bwana.
Ya nani atakuwa 2027. Nafikiri nitazidi kubalilia tu. Kuna principle niliweka hapa nikasema vile Ruto alivunja rekodi dunia mzima kuangusha upinzani umeungana na serikali, hivyo hivyo tena ataenda kuvunja rekodi, ataenda bila kupingwa. Example mzuri hata imekuwa hapa, mtu wa Munyoro Germany amekuwa hapa na mtu wa Matiang'i wa pikipiki amekuwa pale, hawakuelewana. Ya mtu wa Sifuna amekuwa hapa naye hataki Gachagua. Sasa mwishowe hawa watu watafanya Ruto ataenda bila kupingwa na atavunja rekodi. Yangu ni machache hivyo tu.
Asante.
Salimia bwana Chairman.
Endelea.
Asante sana bwana Chairman bwana. Mimi nasema tu hivi. Nawaonya ndugu zangu wa pande mbili, mmoja ikiwa mimi. Mtu wa one term, mtu wa two term, mjue Ruto hata kwenda one term na mdomo. Hebu nyamaza wewe.
Wewe endelea, Mwaboza huyu si angalia.
Ruto hata kwenda one term na mdomo, wala Ruto hata kwenda two term na mdomo, ni kura. Kwa hiyo mtaka kupeleka Ruto one term ni kura, si mdomo. Mtaka kupeleka Ruto two term ni kura, si mdomo. Mimi nasema bwana Chairman, nikirudi kwa budget. Budget zimesomwa nyingi. Budget Kenya hii zimesomwa nyingi. Tumezoea sisi. Budget ni sawa na mtoto bana ambako ndani ya tumbo. Muda wake ukifika, awe kipofu, awe kiwete, awe mlemavu, lazima atazaliwa tu. Muda wako umefika mpaka azaliwe. Sasa hii budget ndugu yangu, muda wako umefika, lazima isomwe. Iwe itasaidia mwananchi, haitasaidia mwananchi, lakini muda wake umefika, lisomwe. Na mimi sina la kusema, lakini kaangalia budget yangu. Wewe kama ni Mkenya kama mimi ndugu yangu, usiweke matumaini kwa budget kwamba enda kusomwa hati kuna sehemu ya kusaidia. Mahali enda kukuweka ni kuzidi kukuweka kwa shimo la futi 100. Ila kubebesha mzigo wewe mwenyewe uko na kilo 40, uende kwa gunia la kilo 100 kwa mgongo wako. Utaweza kubeba. Bwana Chama, nimesema bwana, mambo ya budget nishatoka hapo. Mimi naja kwa upande wa opposition. Ndugu zangu ni position. Sijui kama tunaumwa ni nini. Ng'ombe ilikuwa tumefunga tayari miguu, kamba ilikuwa tumebwaga. Ilikuwa bakia tu tuweke kisu, lakini akaja Mokozi. Hapana, ng'ombe sio hiyo, sio hiyo, sio hiyo. Ikakatwa kamba, ikakimbia. Sasa hii tumeweka tena kamba sasa hii. Shida yenu iko wapi? Shida yenu iko wapi ndugu zangu? Iwe ukweli, hata tukikataa kama Nyanza yenyewe, mimi kwa mmoja hapo Nyanza, si kwetu, lakini nilikuwa na hao. Na wetu tumeshindwa ni kuweka, wenzetu akaweka wao. Hasa wale ambao waliweka wao, tuseme kwamba hao kumtoa hawawezi. Wao kumweka.
Fuate na kamera Mwaboza, Mwaboza.
Ndugu yangu, kama wetu wenyewe, ile ambayo ndio bezi yake kule Nyanza, no maarufu wake wote alikuwa kule Nyanza kwao, akikanyaga kule kwao ni kama ndege yani imetua kwa mili ya watu.
Haizunguki.
Juzi wanampatia mzee wao kura 1.35 1.35 milioni 1,350,000, na mnataka mtu wenu rais, mapiga kura hizo. Hizo zingine kwa mnataka pewa na nani? Na huyo ni wenu. Leo yule ambaye si wenu mje tuambie hapa mtampiga kura paka shinde. Sikudanganyana mchana tu hapa hapa. Ndugu zanguni, kwa kweli hati kwa pwani hapa, pwani hapa. Hapa pwani hapa, hati hapo pwani hapa, hati mahali kuna kura. Kama kwani kweli mko na kura hapa nyinyi. Weke wacha nisongee mambo mengi.
Pandisha kidogo hivi.
Ndugu zanguni, kama Ruto ameponyokwa ni mlima, labda mlima uwe ni siasa wanapiga, lakini watakuja seme hii ilikuwa ni siasa. Lakini kama mlima wako serious kweli, mzee amewacha Ruto baba, tusidanganyaneni.
Ruto enda nje. Na hakuna, no, usijidanganye hapa. Usidanganye wenzako ukisema hati kwamba hati Ruto yeye ndiye ameshikilia kila kitu. Hati yeye ndiye amri jeshi mkuu, yeye ndiye yuko na panga la jeshi, yeye ndio system. Kwa hivyo hakuna mtu ataenda ni rais gani kwa isha mengi yake na one term na yeye ameshikilia. Tunaona marais wengi kwa dunia akitolewa na one term baba. Hata kwa Ruto peke yake. Mpaka rais mkubwa mwenyewe ambaye ameshikilia kila kitu dunia nzima, Trump alienda one term. Kwa Ruto nani hapa? Ni nani? Nigeria one term. Ivory Coast one term. Ino Tunisia one term. Gambia one term. Kwani wale si marais walikuwa wameshikilia wale? Lakini nguvu za wananchi zilikuwa nyingi zikamshinda, akatoka. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi nasema hivi. Ruto saima hesabu yake. Na nikimalizia bwana Chamani, tusije hapa kwa bunge tukilaumu jamii fulani. Maana tukija tunasema jamii fulani hao ndio wanajipenda, ni wa binafsi, hataki watu wengine wafaidike pia nao. No, tuangalie makosa yetu wenyewe, tulaumu wale. Watu wa mlima, ndugu yangu, hawajaomba, mnawapa wenyewe. Mnawapa wenyewe. Je, wewe leo unaenda moto mlima papa, unasema ni wa binafsi, hawa wanajipenda hao. Je, kesho huyu kiongozi wako ambaye unamsupport leo, kesho aruke kwa mlima tena achukue dupi tu kwa mlima, utasemaje hapa wewe?
Asante, tosha mambo.
Eh? Kwa hivyo
Usiongee sana Mwaboza, umemaliza. Umewaambia watu wa Luo.
Ruto amefa na ni one term.
Umewaambia watu wa Umewaambia watu wa Nyanza. Ni 1 point ngapi?
1.35 ambayo ni milioni 1,350,000.
Watu wa wapi hao?
Huko huko huko.
Huko huko wapi?
Na sasa amegawanyika katikati tena hivi.
Waache kutusumbua hawa. Raila alipita leo wingi wenu wote.
Kidogo tunataka tuseme kitu kidogo. Nataka kumwambia mbunge aliyetoka hapa kwenye floor, kama hajui ama kama hakuwa Kenya hii ama alikuwa vipi, asizungumze kitu ambacho hajui. Akisema kwamba ati hawa watu hawajadhulumu mtu, hawajafanya kitu chochote, mimi nitakumwambia sisi tumedhulumiwa. Tulikuwa na mji ukiitwa Ishakani, Mbundeni, Mwambore, Rubu, Simambaye. Miji mingapi? Serikali hiyo iliyoanza hapa katika nchi hii, mwanzilishi alifanya tukapigwa, wazazi wetu wakapigwa na wakafurushwa. Hiyo si dhuluma? Na wakachukuliwa wengine wakawekwa pale. Hiyo si dhuluma? Usiongee kitu ambacho kwamba hujui, ukajiporopoka poropoka tu. Sisi tunasema two time kwa sababu tumeona serikali hii imetaka kumweka Mkenya level, Wakenya wote wawe level moja. Tumeona ni serikali ambayo ina usawa, kwa hivyo hatuwezi kuipiga vita, na tunasema two terms, na nitarudia tena hata kipindi cha tatu ikiwa itawezekana, sisi tutampatia. Kulingamana na hivyo na Wakenya, sizungumzii kule kwetu peke yake, Wakenya hapa Mombasa ikiwa ni sehemu moja ambao ilikuwa pia imedhulumiwa, ilikuwa poti hakuna hapa, ukifika kule kuna chochote. Leo watu wafanya kazi na shughuli zaendelea, ambao hana macho haoni.
Shida ni nini lakini?
Kwa hivyo tunasema sisi bado tuko pale pale kwenye two terms. Ambaye anasema kwamba haoni kinachofanyika akae vile ambavyo na upofu alionao. Serikali hii ya Samuel Arap Ruto tunaiona wazi namna inavyojikakamua, japo inapigwa vita na haijasimama, bali inaendelea na mambo yanaendelea. Leo mtu akituambia kwa sababu hii serikali haifai, Kwa sababu kadha na kadha ambazo hawatupi ushahidi unaofaa. Mimi nimekupa ushahidi ambao upo, na mtu akitaka mpaka dakika hii tunapanda gari tunakupeleka uone zile sehemu namna ziko zile uanzilishi ulioanza.
Haya, jibu hii Gachagua anasema kwamba
Kwa hivyo two time tunaendelea.
haya, jibu hili moja, dakika moja tu peke yake.
Naam.
Gachagua na watu wake milioni 5 plus anasema atasukuma opposition yani atafanya njia zozote. Nafikiri tunamwelewa Gachagua. Gachagua yeye akikwambia twende akwambia utaenda na hapo utaingia. Manake yeye ni kama vile vile mnavyosema kwamba Ruto ni kifua. So anasema kwamba atasukuma ahakikishe William Ruto anaenda nyumbani. Wewe unaona vipi hii counter ya Gachagua? Hiyo tukimalizia dakika moja tu.
Sasa mimi nitazungumzia Gachagua. Gachagua sisemi ni mtu mdogo wala sisemi ni mtu rahisi.
Ndio.
Gachagua ni tingatinga jingine hili, sikatai hilo, lakini tingatinga lenyewe limevunjika miguu, halisongi kwa sababu Gachagua ni mkabila. Kutokamana na vile ni mkabila, hawezi kusonga kumtoa Samuel Ruto. Ruto amechukua Wakenya wote akawaweka sawa. Vipi ati tutamuona Gachagua japo kuwa yeye ni shujaa? Hatusemi si shujaa, ni shujaa, lakini miguu imevunjika, hawezi kusonga kwa sababu ya ukabila. Na nchi, kiongozi yoyote ni lazima aondoshe ukabila, ajue watu wote hawa ni wangu na ni lazima niwahudumie. Ndio leo Samuel Ruto amefika mpaka eneo la mpakani Somalia huko, ambao walikuwa wamesahauliwa, lakini leo akawakumbuka, na leo wengine wakereka. Nitakomea hapo.
Asante. Asante. Mbili peke yake.
Kenya. Asanteni sana wabunge wenzangu, hamjambo, habari asubuhi.
Sifuna yuko wapi? Sifuna njoo.
Okay, mada si mbaya, mada ni nzuri. Lakini mada ya budget tuliongelea jana, pia leo tutaongelea, haina shida. Lakini wacha nianze hapa kwa Gachagua. Asante sana kwanza Mwenyezi Mungu kwa kazi uliyofanya mkubwa sana.
Songeni kidogo. Mwaboza songa basi.
Huyu mtu anaitwa Gachagua amesumbua Kenya. Ni mwenzetu kweli, lakini anasumbua Kenya namna gani? Anasumbua Kenya kwa kutaka kulete shida ambayo kwamba ilikuwa tumeyasahau. Mambo ya ukabila wa Kenya wataki hiyo. Mambo ya ukabila ni kuleta shida. Ukisema ukabila tu umeleta shida. Gachagua si mlima yote, Gachagua peke yake. Yeye siasa amekuja fanya ukubwani. Siasa alikuwa hajui siasa. Alikuja kupata siasa wakati alikutana Ruto. Ndio unaona siasa inampiga chenga. Siasa ni hekima. Siasa upige kwa njia inayostahili. Bembeleza, enda kaunti zote. Ndio uongee na Wakenya wenzako ambao ni mandugu zako, ndio upate kufaulu. Lakini kutumia nguvu, ndugu yangu, mwisho ya nguvu wewe ndio utaisha mwenyewe. Sasa hii mnaona namna gani? Wewe unatumia pesa nyingi iliyokusanya ya Wakenya miaka yote na bado umefail. Umeenda pale pale kwa sababu wewe hata mlima, mimi nasema hata mlima wengi kina Waiguru si mlima. Watu wengi kuna Mchomba si nani, kuna nani, wengi wameongea. Wamesema Gachagua arekebishe mdomo yake. Na hata hakurekebisha. Kwa sababu ya nini? Anaongea na kuunganisha mlima, na kuunganisha Coast, na kuunganisha Nyanza, na kuunganisha Wakenya kwa kusema sisi watu wa mlima. Kuharibu zaidi hasa sisi Mau Mau. Sasa Mau Mau ndugu yangu, ukitaja Mau Mau umetukumbusha wapi? Umetukumbusha ukoloni wakati wa uhuru, nchi iliyopigania uhuru, unatukumbusha huko. Na tutaki kwenda huko. Kenya inasonga mbele. Hiyo ndio kitu Gachagua anaharibu katika mdomo yake. Angerekebisha mdomo wake mapema, hata impeachment angempata. Alianza kuchokora Ruto akiwa hapo, shares, shares. Shares ni nini? Kwani shares unatuambia sisi tunajua serikali zote zinakuwa na shares. Unaambia nani sasa Mkenya? Na hata ukituambia huwezi kutugawia hata hiyo kidogo shares unasema. Inaje utuambie, ungenyamaza mule pamoja. Vile wewe mnakula miaka yote. Kwa hivyo Gachagua hana subira, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, hajui siasa. Kitu ya tatu, anatumia nguvu. Na hiyo haitakani katika serikali ya Jamhuri ya Kenya. Hiyo ni makosa makubwa sana. Kwa hivyo Gachagua nakuomba wewe ndugu yetu bado pumzika. Kama kina Sonko, chukua mfano kina Sonko. Walienda mpaka East Africa wapeleka kesi zao, lakini walipoambiwa ni basi na wakatulia. Hivyo ndio inastahili. Ndio wakati mwingine ukija watu watakupokea. Sasa hii Sonko akikuja, sasa hii Sonko watu wanampokea vizuri, maana hatujaona ubaya wake, alikuwa mpole, akaelewa. Ona Kindiki ndio alikuwa ni mwenye hii kiti, mimi nawaambia kila siku. Huyu ndio halali ya kiti ya deputy ya Kenya ilikuwa ni Kindiki. Sababu mwanzo alikuwa Uhuru, Ruto alikuwa anampendekeza yeye, lakini huyu bwana akang'ang'ania, akasema sisi ndio mlima, sisi ndio wengi, hao Tharaka Nithi sijui wako ni wachache, so wachache. Sasa unabagua wenzenu kufikia kwa uongozi. Ndio unaona sasa cha kulazimisha Hakiendi. Kindiki amerudi pale nafasi yake pale pale kwa Mwenyezi Mungu amempangia na ndio wako sawa. Kwa hivyo Kindiki naye mpaka sasa hii ni mpole vile vile, aongee kwa ujeuri na uongozi nataka namna hiyo. Kwa hivyo Gachagua, kubali impeachment, usiharibu pesa yako tena. Hii pesa angalau fanyia ukulima, saidia mayatima, saidia watu wengine. Hii pesa unaharibu kwenda kotini kila siku, unaharibu pesa ya Wakenya bana. Ama pesa zako pia unaharibu. Kwa hivyo tunakuomba kuwa mpole. Vile umesema utasukuma siasa, sukuma, hiyo inastahili. Lakini uelewe kwamba hakuna yeyote kisiasa ama opposition atafikia Raila Amolo Odinga. Hiyo story imeenda. Raila Amolo Odinga anatoa kifua yake mbele na anatumia hekima na anaenda Kenya mzima, anaongea na Wakenya, anataka kura, anaomba kwa upole. Naye alikuwa opposition. Na pale pa ukweli anaenda mwenyewe pale. Lakini sasa Gachagua unaambia Wakenya wengine andamaneni, wewe unashika unaingia ndege unaenda nje. Hiyo ni maandamano kweli? Walioandamana hakuna kichwa, miguu wewe ndio kichwa na umeenda. Kwa hivyo haifai ukiitisha maandamano itisheni kwa maandamano ni haki. Muende kwa amani, wewe Gachagua kuwa mbele na wenzako wote kuwa mbele. Ombeni kura. Mkifaulu si ni bahati yenu. Kwani ni makosa? Si lazima. Mkifaulu kumtoa Ruto ni sawa, lakini kikura si kifua. Lakini utamtoa kivipi wakati hujafanya lolote? Ruto amefanya mangapi kwa hii Kenya? Na wewe unasema hajafanya. Na unaona amezunguka Kenya mzima, count 47. Wewe nani, rais gani ameshaifanya mambo kama hayo? Kaunti 47 soko imefufuliwa yote. Kaunti 47 mambo mengi imefanyika. Mabarabara yamerekebishwa. Na unaona huu mtu na mambo na SHA. Mnajaribu yani kupoteza nini madawa kwa hospitali ndio onekane serikali ya Ruto SHA haifanyi kazi. Hawa madaktari wacheni uasidi jamaa. Hata wagonjwa muonee huruma. Waoneeni wagonjwa huruma, mnapoteza nini madawa kwa sababu ya Ruto tu. Peeni wagonjwa madawa zao, Ruto amesema dawa ziko. Na sasa hii ni ole wenu kwa sababu mkipatikana yeyote anauza dawa mshaekiwa wanted na serikali ya Ruto, kwa sababu haifai kuharibu serikali ya mtu kupitia mambo kama haya madogo madogo. Nikimalizia nasema hivi. William Samoei Ruto ndo rais wa Jamhuri ya Kenya na tunamfahamu na tunataka aendelee amalize hatamu yake kama wale marais wote. Hiyo ndio itakuwa ni haki. Haki yake mpeni. Mmemjaribu, mmeshindwa. Mmemjaribu, mmeshindwa tafadhali, kwa sababu mlikuja kwa njia ambayo haistahili na pia mmeshindwa kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anajua huyu mtu alituletea. Kiongozi yeyote awe mzuri, kiongozi yeyote awe mzuri awe mbaya, anayemchagua ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama ni wabaya, sisi ni wabaya wa kwanza. Kama sisi ni wabaya, kiongozi anachaguliwa na Mwenyezi Mungu, na kama mbaya pia anachaguliwa na Mwenyezi Mungu. Usiseme ati huyu ni wa shetani ni wa Mwenyezi Mungu, wote wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa sisi ndio tujiulize makosa yetu iko wapi? Kwa sababu Ruto mnamuona mbaya saa hizi na kazi anafanya. Wacheni yeye amalize tamu yake, alafu kuja ucomment baadaye after 10 good years, sema alifanya hii na hakufanya hii. Kwa sababu marais wengine walitangulia na walikuwa hivyo. Na madeni iliwachwa nyingi sana. Huyo amejaribu 500 billion ilipo na Ruto, hii serikali, madeni za watu. Na huku wanavamiwa na jezi, anavamiwa na maandamano, anavamiwa na kila aina ya janga. Miaka 3. Huyu mtu ni mtu ambaye anajiweza, ni ngangari. Miaka 3 bado yeye amekaa farm. Anaenda nje anatafutia pesa, mnalalamika. Anaenda huku akipanda ndege anayepanda na anakutafutia pesa. Akipanda ndege hata kama ni ya milioni ngapi, naenda kuleta mabilioni. Shida iko wapi? Sasa anatafutia pesa. Na hii Kenya nipate isonge mbele. Kwa hivyo waheshimiwa, namaliza nikisema sioni ubaya mtu akiwa opposition.
Waambie waweke tayari, waambie waweke tayari wao ni
Gachagua sawa, unastahili opposition we strong. Umeshinda hao wanataka kweli kwa opposition kwa kuongea.
wewe waambie tena ikifika pale.
Lakini kuongea kwako haukuongea kwa sababu wewe ni opposition strong, umeongea kwa sababu ya grudge. Yaani unataka kulipiza tu ile kitu ulifanyiwa impeachment. Kwa hivyo kuwa opposition strong, ongoza, patia Kalonzo kama umesema Kalonzo, mpe Kalonzo kiti, usimruke tena Kalonzo.
Asante.
Wanzo ulimtaja Kalonzo Gachagua, wacha Kalonzo awe kwa debe, awe ndio flag bearer wenu. Ukiweka mtu mwingine yote wa Kenya hatakusikiza. Mimi nakwambia kweli. Ulitaja Kalonzo, mweke Kalonzo hapo. Wale wengine wote wamekuja baada ya Kalonzo. Weka Kalonzo hapo, ajaribu bahati yake, kama ataingia ni sawa. Kama hataingia ni sawa. Na sisi ni Sifuna, tulia. Wewe bado kijana mdogo, unapelekwa na Uhuru, lakini tulia. Asanteni sana. Abu, kuna jamaa wetu Abu hapa rafiki yangu, lakini nampatia ni mtu ya one term. Namkaribisha akuje two term. Asanteni.
Haya, narejelea tena, mbwa. Si sawa hapo? Tuko pamoja? Haya, changia sasa.
Wabunge wenzangu, chairman, hamjambo nyote.
Tuko sawa.
Mimi nikisimama hapa, mi ni mbunge wa Changamwe. Nimesema nitembee hapa leo. Na jambo la kwanza, ningependa kuwashauri Wakenya wenzangu, mandugu zangu, wazee, wamama wenye wako hapa.
Tuache kupiga siasa yenye ilipitwa na wakati. Tupige siasa ya kupeleka watu mbele. Hata nikisimama hapa nikiongea, mtoto wangu ako huko, atanitafuta YouTube, atanipata, atasikiza baba alikuwa anaongea nini kwa bunge. Kwa sababu watu wako hapa wanaongea. Wacha niwaambie hivi. Katiba imeruhusu rais wa Jamhuri ya Kenya kukufanyia maendeleo. Ukiona Ruto akitembea amekuja hapa Mombasa kugawa hati miliki, ni haki yako kikatiba, sio Ruto. Nataka mnisikie vizuri. Katiba imeruhusu rais kuletea wewe nini maendeleo hapa, kwa sababu hiyo ushuru inasanywa ni pesa yako, sio ya Ruto na serikali yake, ni pesa yako. Tulia. Kwa hivyo tupige siasa ya kupeleka watu mbele. Jambo lingine, hiyo nini, nimekuwa high school, unaletewa karatasi ya hesabu, mwalimu anaanza kusaisha kuanzia kwa ile step ya kwanza hadi ya mwisho. Hakuna siku mwalimu atasaisha step ya kwanza ni wrong, then ya mwisho au kuweke mark at answer iko correct, formula is wrong. Mliona wapi? Kenyan constitution is violated by this government. Haifuatwi. Hakuna venye utasema ati huyu mtu impeachment yake ilikuwa ya haki, process zote zilifuatwa, kwa hivyo impeachment yake ni ya haki. Alafu hapa chini unakuja kutuambia ati Senate haikufuata steps zote zenye zilikuwa zinafaa kikatiba kumimpeach Gachagua, alafu unasema Senate ilipe Gachagua 50 billion. Amuoni hiyo picha? Kuna mahali tunachezwa wananchi. Simu inapigwa tu direct, hakikisha umemkanyaga. Alafu pale tunasema patia yeye supu kidogo akunywe. Hiyo mliona wapi? Jambo lingine, wacha niwaambie. Ile timu yote Raila aliwacha kwa serikali, ama wale wakifika mahali wanaimba two term, two term, hao ni wale watu walikuwa na hang kwa koti ya Raila. Hakuna siku mtu alisimama tu hivi kwa wananchi na akaomba kura na akapewa pasipo Raila. Ndio unaona saa hii wengi wanahangaika. Juzi siku expect mtu ambaye alichukuliwa kama party leader kusimama na kusema baada ya chairman wa ODM kusema ati mimi hakuna kiti ya juu natafuta, mimi nitarudi kuwania ugavana. Oburu akisimama, I'm also going to defend my seat. Amuoni kuna shida hapo? Wale watu ni wale watu walikuwa na hang, baba akifika, mnaona huyu mnipe. Mimi nataka kuambia Rais Ruto hivi, kura ya Nyanza hakuna kitu anaona. Wale watu walibakishwa pale na baba wamepeleka matumbo zao kukula wakimsindikiza miaka ishe. Jambo lingine, vile tunajua Kenya sheria ifuatwi.
Najua dhari huyo najua atachangia, yeye anaelewa.
Kwa vile
Wewe ngoja utachangia pale.
Nishamuelewa mbunge.
Kenya tunajua sheria yetu,
Nataka kumkata juu kuna media pale.
Tunajua Kenya yetu sheria ambayo tuliletewa na Raila Amolo Odinga haifuatwi. Hiyo finance bill najua wanaume hata saa hii makao zao zimeshajaa tayari, wanangoja tu kusema yes. Whether ulie ufanye nini uandamane, itasomwa. Sasa hapo tusiseme ati oh nini nini, hiyo itasomwa. Jambo la mwisho, wananchi wa Mombasa nawaambia hivi, tukue na kura kwa mkono. Na mimi chenye najua, whether Ruto will steal this election, whether he will steal it, he will go nowhere with it. Kwa sababu mimi nawaambia hivi, kama atashinda achukue na nguvu, opposition itakuwa na nguvu kwa bunge. This person will be impeached. Nataka muangalie hii siasa mbali, msiione na hapa.
Muangalie hiyo kitu ikiwa huko. Msidanganywe hapa. Serikali iko na haki ya kufanyia wewe maendeleo. Muda sikuletea kujengea barabara. Sasa wale wana praise Ruto wamejenga mabarabara. Ukiingia hapa mashimo imejaa. Ukisonga huko watu wana magari zinaanguka usiku na mchana. Ni nini anatengeneza?
Dakika moja malizia. Dakika moja malizia.
Halo?
Turudi kwenye chanja maswala bwana. Saa 3:30.
Namalizia.
Uko tayari?
Mimi nasema hivi. Najua watu wananguruma.
Haya, kidogo tu mheshimiwa. Kidogo tu mheshimiwa.